Tupo na Best Female Reggae and Dancehall Dipper Rato kutoka Arusha, A-Town, na amefanikiwa kuchukua tuzo yake hiyo kupitia Tanzanian Music Awards, and yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na baadhi ya walimwengu ambao wako concerned na the fact kwamba anafanya hii career ya muziki alafu anaishi mbali na Dar es Salaam, kwa sababu it's like game nzima naweza nikasema asilimia kubwa ya wasanii wanaishi Dar, lakini yeye sasa anaishi Arusha, inaweza ikawa ngumu kwa upande wake.
Kikubwa tu ni kuwa na target, kwa sababu unajua ukikaa nje kidogo ya soko au ukikaa nje kidogo ya ili jiji, unatakiwa unafanya vitu vyako, lakini unakuwa na target. Unaweka engo yako moja ambayo unajua ukipiga tu kitu kinaachia. Kwa hiyo kikubwa kwa wale watu ambao wako nje ya tunaitwaga wa mikoani sisi ambaye hatuishi kwenye hili jiji. Kwa wale wenzangu na mimi ambao ni wa mkoani, unaweza ukapambana tu hapo hapo ulipo na ukafanya aso zako, mitikasi yako na dude ukaliingiza tu. Siku hizi ma social network ni ya kutosha, ukarusha kitu huko kikaenda duniani.
Kwa unajua unakuja Dar kuja kuchukua tuzo, ulikuwa unajua unakuja Dar kuja kuangalia tuzo na watu namna ambavyo wanakabidhiwa?
Hili mimi nilijua nakuja kulikwara kabisa. Yaani unajua hard work pays. Na ukiangalia tuzo niliyopokea ni ya Raga Dancehall Best Female. Kwa hiyo ni mziki ambao naufanya since way back. Alafu ni mziki ambao nauweza. Alafu ukiangalia ile raga dancehall yenyewe, ile raga muffin OG, hiyo naifanya ni mimi hapa Bongo. Kwa hiyo I deserve that. Kwa hiyo mimi nilisema kabisa, niliposti nikiwa airport, nikiwa natoka Chuga. Nilisema kwamba natimba hapo Fiade kukua Railo Lizaga nisepenalo mahomu. Kwa hiyo linasubiriwa hapo Chuga na tulishalikuwa Rua. Na ndo kwanza mziki umeanza, yani ndo game imeanza. Kwa hiyo wategemee mengi sana, yani ni turu juu ya ngeu.
Baada ya tuzo unafikiria kuendelea kubaki jijini hapa au misimamo yako niko ile ile na utaendelea kupasua ukiwa kule kule?
Mimi ni business woman, nafanya biashara pia na kampuni zangu Arusha, nimeinvest kule, kwa hiyo lazima niwepo kila sehemu. Alafu as long as niko Tanzania napatikana saa yoyote wakati wowote. Kama mimi ukinitaka nitokee da, una mchongo, una mziki, una issue au una business au una kitu yoyote, nipe tu dakika 45, mimi niko hapa. Yaani Kisongo hapo mpaka hapa ni dakika oh.
Lakini pia aside from that, amejibu kuhusu walimwengu wanaodai mziki wa reggae dancehall haufanyi poa.
Kwa sasa hivi siwezi kusema huna nafasi. Kama mpaka nishapokea kombe, mziki una nafasi. Cha msingi ni kama wale mashabiki wengine ambao walikuwa hawajui style za huo mziki unaitwa Ragamuffin, na huko worldwide, dunia nzima. Ni mziki unaokua, ni mziki ambao umezaliwa kwenye reggae. Kama mtu unajua mna, sidhani kama kuna mtu ataniambia feel reggae, huyo atakuwa ana stima na vibe. Yeah, kwa hiyo kwa wale ambao unajua kabisa mziki mzuri, Ragamuffin ina play sehemu kubwa, ni dancehall. Ni mziki wa raga dancehall huko kwenye miziki mingi sasa hivi. Hata Bongo Flava siku hizi wanachukua kikikiki za dancehall wanaziweka kwenye Afropop, wanaweka dancehall. Yaani ni mziki wa kuchezeka. Na mziki wa kuchezeka unachezwa, na mziki ni kucheza pia. Kwa hiyo ni mziki juu ya mziki, ni mziki ambao unakuwa kwa kasi, na sasa hivi watu wengi wamehamia huku, ila wanachukua kidogo kidogo kwenye instrumento kuweka kwenye mziki mingine. But the end of the day, ragamuffin, raga dancehall na reggae pia ni mziki wa kuishi. Kwa hiyo bado tutaishi humu sana. Yeah.
Swala la kutokuwa na mashabiki wengi, huu mziki unalizungumziaje?
Mashabiki wanaongezeka kila siku na mashabiki wanapungua pale ambapo media zinakuwa zisupport mziki wa design hii. Lakini ukikuta unapewa nafasi kama unavyopewa Bongo Flava na miziki mingine, lazima utasikika, kwa sababu unajua mashabiki siku hizi pia hawategemei sana. Wanazama tu kwenye social media pale, wanajipakulia vitu, wanajua mziki mzuri, na tunaenda worldwide na nchi zingine za karibu Afrika na nje, yani duniani tunafika vizuri kabisa na mziki unaenda mbali. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa hujui style ile, maana watu wanaijua. Maana nakumbuka kati naanza kama 2013 hivi, niliambiwa mbona kama unaimba style za Kikenya, mbona unaimba kama Wakenya? Hapana, ule mziki unaitwa raga dancehall. Ni mziki ambao uko dunia nzima.
Refresh.